White ngozi yote. I wish ingekuwa hivi leo.
Amen.
I wish tu ikuwe hivi leo. Hamwezi ongea juu mumeniongea.
Amen.
Haruni akamwangalia na kumwona akiwa mwenye ukoma. Immediately wakati Mungu tu ametoka, dada yake aliturn white, ngozi yote ikaharibika. Kisha Haruni akamwambia Musa, nikageukia ule Musa. Kwa hivyo hata mkiongea vibaya mnanigeukianga. Oh. E Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi yetu juu yetu, kwa kuwa tumefanya upumbavu na kufanya dhambi. Kwa hivyo walikuwa wanajua, na unaona wanajua vizuri kabisa huyu mtu anaongelesha Bwana Mungu, kwa hivyo anaweza tutetea. Wakamgeukia ule Musa. Yule Musa ameoa Mkushi, wakamgeukia. Yule Musa ambaye kwani ni yeye anaongelesha na Mungu, akamgeukia. Alafu nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapa atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Mungu, akamlilia Bwana akisema, mponye e Mungu, nakusihi sana. Nataka uangalie the nature of Moses. Biblia ilisema Musa alikuwa mtu mpole. Hata vile anaomba Mungu, anamwambia nakusihi, e Mungu, mponye. Amen.
Amen.
Ingekuwa ni mimi, ningeambia Mungu mpake pilipili, muongezee chumvi, weka moto, mwagilia acid. Lakini angalia Musa kwa upole anamsihi Mungu, forgive them. Aha. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu angaliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Hiyo ni Miriam. Ameambiwa afungiwe nje ya kambi, asikaribie hema la mkutano, asikaribie uwepo wa Mungu. Wangapi wanaweza taka Mungu awateme nje? Nani anaweza simama wakati wa ghadhabu ya Mungu? Nani atasimama wakati hasira ya Mungu itawaka juu ya watu wake, juu ya watu ambao wamezoea kucheza na mafuta ya Mungu, juu ya watu ambao wamezoea kuongea ubaya wa watumishi wa Mungu? Nani atasimama hiyo siku? Nani atasimama wakati vitabu zitafunguliwa? Nani? Tumemaliza. Basi Miriam akafungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala hakuna watu hawakusafiri hata Miriamu alipoletwa ndani. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haserothi wakapiga kambi katika nyika ya Parani. Awide. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafungiwa huko nje. 13 inaongea kuhusu the spies. But this is the part I wanted us to read. Nilikuwa nataka niwakanye mwaka ukiwa mchanga. Wakanye na madhabahu na niwakanye na mbingu. Kama mwaka huu mtoe kinywa cha mtumishi wa Mungu kwa vinywa vyenu. Mtoe jina la pastor kwa vinywa vyenu. Kama utanitaja, nitaje ukiniombea. Ukielekeza mtu akuje hapa asaidike.
Amen.
Ili uweze kupata baraka.
Amen.
Toa kinywa cha watoto wangu wa kiroho. Toa majina yao kwa kinywa chako.
Amen.
Toa majina ya hii madhabahu kwa kinywa chako. Kama utaongea kuhusu God's Chosen, ongea kuhusu vile tunatumikia Mungu. Ongea kuhusu uzuri wetu. Ongea kuhusu vile tunafanya hapa kutukuza jina la Mungu. Bwana asifiwe.
Lakini kama hatutafanya hivyo, laana itaishi kwa milango yetu. Tutaomba na hatutapokea. Tutaombewa na hatutawahi pokea. Tutaishi kujiuliza shida ziko wapi. Watu wengine wanakuliwa na shida, si ati kwa sababu wale wabaya ama kwa sababu walienda kwa mambo mbaya. Hapana, walisikiza tu mtu akiongea vibaya kuhusu mtumishi, ama hata wakahusika kuombea mtumishi vibaya. Amen. Ogopeni vita za watumishi wa Mungu. Ogopeni vita za watumishi wa Mungu. Pray for your pastor. Amen. Sijasimama kujijustify na neno. I'm a human being, naweza nikakosea. Lakini as you crucify me, mkiniweka kwa msalaba pale juu, muwe mkiniweka mkiwa na huruma, mkijua pia mimi ni mtoto wa mtu na ni mume wa mtu na ni baba ya mtu, kando na kuwa mtumishi. Bwana asifiwe. Kidole kimoja ukielekeza kwangu, ujue nne zinaelekea kwako. Tuko mapema. Januari haijaenda sana. Tuwepe vikao. Patia Zaburi 1 verse 1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri, hata kukaa kwa shauri, kwa kikao. Bwana asifiwe. Najua saa zingine tunasikia maongeo, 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 tunasikiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninaomba mkae, washirika wa hii kanisa wakae kama washirika wa Kiengei. Kuna picha imewekwa kwake kwa studio, kunaambiwa kunaonekana nyoka kubwa. Lakini ukienda hiyo kanisa leo imejaa chini, wanaweka ghorofa. Wapi? Huko tu kwa hiyo nyoka. Mko sure nyinyi siku moja tu hapa hata si nyoka, kuonekane mzee Kobe amepita hapa. Sunday mtarudi? Wachache. Wachache. Kama hata mkiomba mnaangalia huko mbele kama kuna kitu inaweza imefichwa. Naona mtu ako very busy, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo yeye. Sasa na tukiweka mzee Kobe hapa. Amen. Pastors are being trolled. Wachungaji wanapakwa matope. Lakini ni nani atasimama awatetee? Na nyinyi pia mnarusha mawe. Bwana asifiwe. Kuna vita already na imeinuka, the church versus the Antichrist. Na the Antichrist, shetani ameshajua ya kwamba akikuja akiwa shetani kwa kanisa ataweza kupata watu. Kwa hivyo shetani kile anafanya, anatumia wale wako ndani kumaliza wale wako ndani. Mliona huyu comedian anaitwa, anajiita Jemu ule mzee. Akisema alitafuta Pastor T akamkosa. So akaanza kuattack, ndio attack mchungaji. Ndio mchungaji akaya huwa afuatilii kondoo. Lakini kwani yeye anaendaka kanisa wapi? Kwani hana pastor? Amen. Na hata hivyo ndivyo mko. Ukinipigia simu unikose siku moja, ingine unikose, ya tatu unikose, na hata hujui niko kwa mlima ama simu yangu hata labda niliacha. Utakuja Sunday. Kuna mtu hapa hatakuja kanisa. Kanisa wewe hata ukinikosa unakujanga. Ni sawa. Amen. Haleluya. Kuna mtu akapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hiyo kanisa pastor hapendi watu. Hata customer care Safaricom mkipiga wanachukuanga ya kwanza. Oh, ya pastor ndio unataka achukua. Nikaange hivi nayo kwa mkono juu yako. Nitembeange na simu hivi juu niko. Washirika wanaweza piga anytime hata kwa nyumba. Mninunulie yenu nitembeange nayo hivi. Kama ni yangu kununua nitaitumia vile nataka. Ni wakati wa kila mmoja wetu kukaa amejisikia, na tuombee wachungaji, na tuombee kanisa. Na sarakasi hazitaisha. Bwana asifiwe. Watakuja tuwaambie waweke mdomo hivi. Waturudi tuwaombee wakuje Sunday waseme nilikuwa hivi na nimepona iko sawa. Hiyo lazima itakuwa. Mahali popote kuna original lazima kutakuwa na counterfeit. Si hata hiyo simu yako unajua ni original ama ni fake. Si unajua hivyo? Hiyo ni kawaida.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali popote kuna ukweli, kuna mwingine atainua wa uongo. Ndio maana kuna diviner. Usipokaa umejisikia hautajua ni yupi ni yupi. Chetu ni kuomba na kutuma macho. Amen.
Amen.
But I tell you the truth. It is time for spiritual awakening. Ngojea makanisa yatoke kwa hii mifungo. Utaona vile injili itaenda. Injili inaenda kufika mpaka Turkana. Itaenda mpaka kule haijawahi sikika. Yesu lazima atasikika. Injili itaenda mpaka kwa Waarabu na watapokea Yesu, wapende wasipende. Injili itaenda Mombasa, huko Waislamu wataokoka.
Haleluya.
Tunawahubiria Yesu.
Amen.
Kwa sababu Muhammad wao wafanye miujiza, so lazima wainukie Yesu.
Kabisa.
Kama umesikia Muhammad ameponya? Sijaisikia, lakini Yesu anaponya. Si tunakujanga? Mimi huwa ninauliza kitu simple. Kama sisi hapa, sisi tu wenyewe. Mara ngapi tumekuja hapa wagonjwa na tunaponea hapa? Alafu mtu aanze kutuambia tu hakuna Yesu. Mimi Muhammad hata akula muthokoi simutaki. Asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki injili ingine. Na mimi nataka injili ya Yesu. Kwa sababu kwa Yesu ukikaa kwa njia zake utapokea. Na hata akikosa kutenda leo, niko na imani kesho atatenda. Hawezi kosa kukuja kwangu siku zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwanza siwezi tishiwa na watu kama hao. Toa hiyo, maliza hiyo recording.